Salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitafundisha dua hii. Nenda kamfanyie mtoto wako mdogo, nenda kamfanyie mtoto wako ambaye anatambaa, kwa sababu heading na kichwa cha habari cha dua hii kinasema faidatu. Dua hii itazungumzia faida limani usabiyu, ya kumzuia mtoto mdogo an yakula turabi, kula michanga. Kuna baadhi ya watoto wadogo ambao wanatambaa, wale hasa wanakuwa wanakula michanga, wanakula tope, kwa sababu bado ni watoto wadogo, akili zao bado hazijakuwa na uchanganyuzi. Sasa ukimwona mtoto mdogo kama ni mwanao, pengine anatambaa chini na anakula michanga, anaokota vitu vichafu anakula kwa sababu ya utoto wake, basi ukitaka kumzuia mwanao asiwe na jambo lile, basi inshallah njoo fanya hivi kama nitakavyokuelekeza. Kwa watoto wadogo wote ambao wanakula michanga, yani wanatambaa ndio kwanza wala hawajaanza kutembea, ambao tunaishi nao katika majumba yetu, mwanao anatambaa lakini anakula michanga, basi njoo mfanyie dua hii, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atafanikiwa na hatokula michanga hiyo. Dua inasema iqra'u fi kaffil aisar suratu Yasin. Anasema kitu cha kwanza utachukua kiganja chake cha mkono wa kushoto huyo mtoto wako, kisha utamsomea suratu Yasin kwenye kile kiganja. Ina maana mtoto ambaye anakula mchanga utamkamata kiganja chake cha mkono wa kushoto kama hivi, kisha utasoma suratu Yasin pale kwenye kile kiganja kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Kwa aya ya kwanza mpaka aya ya 9 ya suratu Yasin utakamata kiganja cha ule mtoto wako, kisha utamsomea bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira abahum fahum ghafilun, mpaka aya 9, laqad haqqal qawlu ala aktharihim, mpaka aya 9. Kwa utakamata kiganja chake cha mkono wa kushoto ule mtoto, kisha utamsomea suratu Yasin aya ya kwanza mpaka aya nambari 9. Aya 9 inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya hii kuanzia aya ya mwanzo mpaka aya 9 utakamata kiganja cha mtoto wako mdogo, kisha utamsomea aya ya kwanza mpaka aya 9 ya suratu Yasin. Ukimaliza kufanya hivyo sasa utasoma aya ya mwisho ya suratu Yasin inasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kwa utasoma aya ya kwanza kwenye kiganja cha mtoto wako mpaka aya 9, kisha ukifika aya 9 utaruka, utakuja kusoma aya ya mwisho ya suratu Yasin hii niliyosomea sasa hivi. Anasema if'al dhalika fi kulli yawmin ila 7 ayyam, fanya hivyo kwa mwanao kila siku mpaka kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kwa hiyo utafanya hivyo, utakamata kiganja cha mtoto wako mkono wa kushoto, kisha utamsomea aya ya kwanza mpaka aya ya 9, kisha utaruka utakuja kusoma aya ya mwisho inasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Utamsomea aya hiyo, au anasema au yaktubu lahu, au utachukua karatasi utaandika aya ya kwanza mpaka aya ya 9, na kisha utaandika aya ya mwisho kwenye karatasi hiyo kwa zafarani, kisha karatasi ile utaidumbukiza katika maji, kisha maji yale liyashruba au liyashrabu, atakunywa mtoto yule, utamnywesha. Fayamnauhu an yaakula turabi, ukifanya hivyo basi mtoto wako atazuilika kula michanga. Kwa unaweza ukamsomea hizi aya, au kama huwezi kumsomea utaziandika kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile utaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale utakuwa unamnywesha mtoto wako kwa muda wa siku 7 kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alikuwa na tatizo la kuokota michanga na kula vitu vichafu kwa sababu ya utoto wake, basi ataacha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, nenda kafanya njia moja katika hizo njia mbili, ima umsomee au umwandikie kwenye karatasi kisha utie katika maji, kisha maji yale awe anakunywa mtoto wako kwa muda wa siku 7.
Kwa uwezo wa Allah tatizo hilo litaondoka. Na ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili tukuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.